Na mimi naomba kwa dakika chache ambazo Bwana ametupa kabla tuendelee na ratiba nyingine, tushare neno la Mungu kwa kifupi sana, kwa sababu liko jambo Mungu anatamani ujifunze kwenye Christmas ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wote ambao mpo pamoja nasi kwenye ibada hii tunawapenda. Asanteni sana kwa kuja kuabudu pamoja na sisi. Wengine wamepata nafasi ya kutuhudumia, wengine hawajapata nafasi. Najua kabisa tutapata nafasi baadaye. Prophet, nimekuona na najua baadaye tutapata nafasi ya kutuhudumia. Haleluya. Na wachungaji wote ambao mpo pamoja nasi, najua tutapata nafasi nzuri baadaye. Tuna waimbaji wengi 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 bado hawajahudumu. Hiyo nafasi itakuwepo kwa sababu leo tumekusudia kuwepo hapa. Ndio maana ukicheki kule nyuma unaona kuna buffet sio ya kitoto, buffet fulani limekata hadi kona. Haleluya. Kwa hiyo wakati unasikiliza neno la Mungu tarajia muda sio mrefu. Sasa hata mchungaji pia ni mwanadamu na hajafunga leo. Kwa hiyo mimi ni kama nyinyi pia mnavyojisikia. Haleluya. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaelekea kwenye meza ya msosi, lakini tuanze kwanza na msosi wa rohoni. Bwana amenipa message fupi sana nije kushare na wewe, na message hii kama unaandika utaandika mpango wa Mungu ni lazima utimie. Kama unaandika ujumbe utaandika mpango wa Mungu ni lazima utimie. Mtu aseme amen. Na natamani ufanye tendo moja la imani kumwangalia mtu aliyoko upande wako wa kushoto na kulia. Mwambie tu kama unamjua kwa jina, kama humjui mwambie tu jirani, mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni lazima utimie. Kama kuna mtu hajakwambia neno lolote katika haya niliyosema, jiambie we mwenyewe, kwa sababu kuna watu umekaa nao hawatamani ufanikiwe, hawatamani utoke kwenye viwango ulivyo navyo leo. Hata tukisema wakuambia wakuambii, jiambie mwenyewe, mpango wa Mungu juu ya maisha yangu ni lazima utimie. Sema amen. Haleluya. Na kama uko na Biblia, tafadhali kwenye projekta itawekwa kile kitabu cha Luka sura ya 2, tunasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Kitabu cha Luka sura ya 2 tunasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Kama umepaona hapo sema amen. Kama bado sema Mungu nisaidie. Lakini kwa sababu kwenye projector ipo, tunaweza kusoma kutokea kwenye projector na ikawa sawa sawa. Na wewe ambaye unatuangalia live kupitia Wasafi, najua ukosi Biblia hapo ulipo. So soma tu na mimi neno hili, Bwana na ujumbe wa kusema na wewe kwa dakika chache. Nitasoma kitabu cha Luka ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu, watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libariki neno hili. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa kweli. Tufundishe sasa kupitia mimi. Sema na watu hawa mmoja mmoja. Ninajua Mungu uliyesema imani huja kwa kusikia neno, na kwa neno hili Mfalme, imani za watoto wako zikaongezeke, matendo makuu yakadhihirike kwenye maisha yao, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba na kushukuru. Kila mwenye pumzi aseme amen. Hapo waliosema ni kama watu kadhaa, nasema kanisa zima, hebu sema amen. Haleluya. Nazungumza juu ya ujumbe mfupi sana, ujumbe unaosema mpango wa Mungu sio ombi, ni lazima utimie. Mtu aseme amen.
Ngoja nikwambie, unaweza kuwa unajiuliza, pastor, unaongea kwa habari ya mpango wa Mungu, mpango gani basi? Nataka nikwambie uelewe hivi. Kila mtu unayemuona duniani, kila mtu ambaye umeketi naye pembeni yako, uko mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Inawezekana appearance yake haionyeshi kwenye viwango fulani, hiyo haijalishi kwamba hakuna mpango wa Mungu ndani ya huyo mtu. Uko mpango wa Mungu juu ya huyo mtu, lakini it's all about time. Muda tu haujafika pale Bwana amekusudia, lakini time itakapofika, majira yatakapofika, huyo uliyekaa naye pembeni, inawezekana ukaomba appointment ya kukutana naye, kwa sababu haitakuwa rahisi kama unavyomchukulia leo. Ni vile tu huo mpango bado hujatimia, lakini ashukuriwe Bwana, maana ninajua yeye ndiye mtimilifu wa mipango yote ya wanadamu. Na ninatangaza leo kwenye ibada hii, kila mpango ambao Mungu amesema na maisha yako, hakuna mwanadamu wa kuzuia, hakuna mchawi wa kuzuia, hakuna kinyamkela cha kuzuia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, huo mpango juu ya maisha yako utatimia by force, by fire, kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Haleluya. Angalia maandiko tuliyosoma. Biblia inazungumza juu ya kuzaliwa kwa Yesu, kana kwamba hiyo habari imeanzia kwenye kitabu cha Luka. Kama ni mzuri wa maandiko, utakuwa unajua habari ya kuzaliwa kwa Yesu haijaanzia kwenye kitabu cha Luka. Hiyo ni habari ambayo imenenwa miaka mingi kabla ya Luka kuwepo. Maandiko yanasema, utaniwekea hapo kitabu cha Mika sura ya 5, niwekee mstari wa 2. Angalia, miaka 700 kabla Yesu azaliwe, Prophet Mika aliwahi kufunuliwa neno hili, na maandiko yanasema akasema, e Bethlehemu, wewe umdogo, lakini katikati yako kuna chuma kitazaliwa kikomboe ulimwengu na watu wake. Leo tunakuja kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Neno hili liliwahi kusemwa likanyamaza zaidi ya miaka 700 na likaja kutokea. Acha nitangaze juu yako uliyeketi kwenye ibada ya leo, iko ahadi na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Inawezekana watu wanakupima kwa muonekano na wanasema hakuna kitakachotokea. Leo natangaza kama nabii wa Jehova ya kwamba mpango wa Mungu lazima utatimia juu ya maisha yako. Wanaobisha waongeze umri wa kuishi, waongezewe siku mbele, waje wakuone ukiinuliwa kwenda kwenye viwango vingine. Sijui nazungumza na watu wangapi kwenye ibada hii, wangeinua mikono wampigie Yesu makofi ili mipango yao isiharibiwe na mwanadamu awaye yoyote. Sema amen. Haya ni maneno ya Prophet Mika. Hii ni miaka zaidi ya 700 kabla Yesu azaliwe. Maneno ya Mungu anasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake imekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Maneno haya au mipango hii ilikuweko miaka mingi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wakati maneno haya yanatamkwa siku hizo, hako kamji ka Bethlehemu ni kamji kadogo katikati ya miji mingi mikubwa ambayo pengine tungetamani Yesu azaliwe huko, lakini Mungu anakateua ka Bethlehemu kamji kadogo. Kama Mungu anaweza kuteua kamji kadogo, jambo kubwa lizaliwe pale. Ninatangaza kwako unayeonekana wa kawaida, inawezekana kwenye familia yenu wewe ni wa kawaida, inawezekana kanisani wewe ni wa kawaida, lakini katikati ya mtu mdogo wa kawaida Bwana ameweka ndoto kubwa, Bwana ameweka mipango mikubwa ambayo lazima ije kutimia. Sema amen. Wamesema hautaolewa, unawageukia waliosema, unasema nyinyi hamjui mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Kwa hiyo hiyo mipango mnazungumza ni ya wanadamu. Subirini muone mpango wa Jehova utakapotokezea juu ya maisha yangu, muone kile kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe.